Karibuni ndugu watazamaji, tusikilize neno la Mungu. Jumanne, juma la pili la Pasaka, tarehe 10 mwezi wa 4 2018. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 hadi 37, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya 7 hadi ya 15. Tusikilize somo la Injili. Yesu alimwambia Nikodemo, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini, amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tulilolinena twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukabiri. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Neno la Bwana. Ndugu zangu, ujumbe tunaopata katika masomo yetu haya ya leo ni upendo na nguvu ya msalaba katika maisha yetu. Ndugu zangu, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ni ishara wazi kwetu ya kwamba katika yeye ule upendo unaotakiwa udhihirike ndani ya moyo wa kila mmoja umedhihirishwa na Yesu juu ya msalaba. Ndugu zangu, katika somo la kwanza la Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 hadi 37 tunaishuhudia jamii ya waamini wa kwanza ambao waliona hakuna sababu ya ubinafsi na kila mtu kuhangaikia na maisha yake tu. Hivyo basi waliamua kuishi pamoja na kufanya kazi pamoja kama jumuiya moja. Ndugu zangu, je, wajua ni nini kinaendelea kwa baadhi ya waamini wa nyakati zetu hizi? Kwa nyakati zetu hizi mambo yamekuwa kinyume sana. Hii ni kwa sababu ya ubinafsi wa baadhi ya watu kutaka kujilimbikizia mali. Jumuiya na taasisi mbalimbali au vyama mbalimbali, viwe vya kisiasa au ushirika, vimekwama au kuyumba kwa sababu wahusika wanakosa ule upendo wa kweli ndani ya mioyo yao ambao ungewapelekea kuishi kama jumuiya moja. Tufanye nini basi? Yatufaa kuwa waaminifu katika taratibu mbalimbali na kuzikubali. Tumuombe Mungu ili tunapopanga taratibu tuzipange kwa upendo, tukitambua kuwa watekelezaji ni sisi wenyewe. Ndugu zangu, somo letu la Injili linatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 15. Linatueleza wazi juu ya umuhimu wa msalaba. Tunamuona Nikodemo akipata fundisho toka kwa Bwana wetu Yesu Kristu kuwa msalaba huleta uzima mpya wa milele. Inatoka Yohane sura ya 3 aya ya 15. Kwa jamii ya Wayahudi, msalaba ilikuwa ni adhabu mwisho kabisa na ilitumika kwa wahalifu waliokubuhu. Lakini Yesu kwa kutundikwa msalabani, msalaba unakuwa na maana ya ukombozi kwetu sisi. Ndugu zangu, tutambue kuwa maisha yetu yameelemewa na misalaba mingi. Hivyo basi, tusifanye wokovu mahali pengine, bali tumwangalie Yesu msalabani. Atatuonesha njia ya kutatua matatizo yetu na kutupa nguvu ya kuibeba misalaba hiyo. Na kama Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vile vile yampasa mwana wa mtu kuinuliwa, ili kila amsadikie awe na uzima wa milele. Yohane sura ya 3 aya 14 hadi ya 15. Ndugu zangu, kuinua kunarejea kwenye kuinuliwa nyoka kwenye mti na kutukuzwa kwa Yesu mwenyewe msalabani. Kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 9. Na katika kutukuzwa huko kuna mpambano mkali kati ya mwanga na giza unaojidhihirisha ndani ya mioyo yetu. Na nukuu, mtakapokuwa mmemwinua mwana wa mtu, mtafahamu ya kuwa mimi ndiye. Tena mtaelewa ya kuwa sifanyi kitu kwa amri yangu, ila nasema aliyonifundisha Baba. Yohane sura ya 8 hadi ya 28. Tumuombe Mungu atujalie neema ili tuweze kushuhudia utukufu ulioandikwa msalabani. Kwa hiyo basi, tunapoelemewa tumtazame Yesu msalabani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Edmundi Itahatasha Reveriani, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, Seminari Kuu ya Segerea, mwaka wa pili.